Imamu yani tumeona sahaba kwamba yeye alikuwa kila mara anafanya nini? Anaisoma sura hiyo. Sasa itafaa kwa imamu yeye kwamba kila swala au kila rakaa katika ile swala, yani yeye ikawa ndo mfumo wake kila siku kuifanya kuisoma sura hiyo kama vile ambavyo alivyokuwa anasoma sahaba. Jambo hilo haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba labda alikuwa akifanya hivyo kwanza, isipokuwa kwamba alipokelewa kutoka kwa nani? Kwa sahaba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yani kuipenda sura hiyo, kuipenda sura hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia kuipenda sura hiyo, basi mjulisheni kwamba Allah na yeye anampenda, na vile vile kuipenda kwako sura hiyo akamwambia kumekuingiza peponi. Kwa hiyo mtu anatakana kwanza ipende sura hiyo, na kuipenda sura hiyo si lazima kwamba wewe unasoma kila rakaa, bali kwamba wewe kila muda ukipata unasoma sura hiyo. Lakini kwamba utaratibu wa kuswali, mtu anatakana aswali kama vile ambavyo alivyoswali nani? Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Umefahamu? Ndivyo ambavyo inavyotakana. Sio kwamba kila siku kwamba mtu awe anafanya hivyo. Anaweza akafanya hivyo kwa sababu imethibiti, na kwa sababu hilo sio kwamba linafanywa kila siku. Umefahamu? Yaani anaweza akafanya hivyo kwa sababu ni kitu ambacho kwa kimethibiti ahyana kwamba mtu afanye hivyo, labda swala moja au swala mbili, lakini sio kwamba mtu tena maisha yake yote akawa yeye kwamba akiswalisha basi lazima aanze na kul huwallahu au ahitimishe na kul huwallahu. Kufanya kwake hivyo atakuwa anafanya jambo ambalo kwa bid'a. Umefahamu? Ikawa kwamba maisha yake yote yeye hakumbukwi mtu huyu, yani tangu akabidhiwe uimamu, isipokuwa kwamba yeye ndo akianza lazima aanze na hivyo, kisha ndo anasoma sura nyingine. Jambo hilo halijathibiti hata kwa maswahaba wengine, hapajapokelewa hivyo. Shida mbali kwamba ikiwa kwa mtume ndo tumesema moja kwa moja hapajapokelewa, hata wale maswahaba wengine baada ya yule kuulizwa na akasema kwamba anaipenda sifa ya Allah Mungu wa rehema, maswahaba hakufahamu kwamba ndo kila siku watu wafanye nini, waisome sura hiyo katika kila rakaa, hawakufahamu hivyo. Umefahamu? Sasa na sisi tunatakana tuende katika ule ufahamu wa maswahaba na ule mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokuwa akiufanya. Wallahu aalam.